Karibuni kwenye hiki wasaa huu mwingine wa Na Hili Ndio Neno la Mungu. Nafikiri tuangalie kidogo kitu kidogo sana kinachosema Ukristo unajengwa kwenye nguvu ya ulimi. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kuwa Mkristo lakini na kuamuru vitu vikatokea. Sasa kuna nguvu kubwa sana ambayo ipo ndani ya Mkristo. Yaani ukishakuwa tu Mkristo, maana yake kuna nguvu umewekewa ndani yako, kuna uungu umewekewa ndani yako. Ule uungu unatulia chini ya ulimi wako. Kwa hiyo namna gani unautumia ulimi wako itakufanya usogee mahali mahali. Tuangalie neno la Mungu. Nitasoma tu maneno mawili tu. Neno la kwanza nisome kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3. Anasema Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Halafu twende tusome Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Anasema Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 anasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Baba, katika jina la Yesu bariki neno lako. Amen. Ukishakuwa Mkristo, tukiona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 unaona Adamu anaumbwa. Adamu ameumbwa, mstari wa 7 anasema Bwana akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, halafu akamwekea na pumzi ya uhai ndani yake. Ile cha kwanza ni Bwana akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Imekamilika hiyo. Ni mtu kama alivyo mtu, yani ni mtu anayetembea, yani mtu yeyote ambaye hana Yesu yuko hivyo, ndio alivyokuwa Adamu. Maana yake anaweza kutembea, anaweza kuimba, anaweza kufanya chochote kile cha kibinadamu na maisha yakaenda. Lakini anaongezea pale mstari wa 2 anasema akampulizia pumzi ya uhai ndani yake. Kati ya kuumbwa mtu na kumpulizia pumzi haikuwa siku moja, kuna muda ulipita pale. Baada ya Mungu kuona gap kwamba huyu mtu kwa nini hafanyi kama sisi, huyu mtu kwa nini haamuru vitu vikatokea, huyu mtu kwa nini hatendi mambo yakawa, akarudi tena kwenye uumbaji, akamweka tena pumzi ya uhai ndani yake. Na hicho kitu ndio kikatokea baada ya Yesu. Yesu anasema kwenye Yohana 10:28, mimi nawapa uzima wa milele. Mimi nawapa uzima. Uzima maana yake ni kinyume na mauti. Shetani anawapa watu mauti, yeye anatupa uzima. Uzima maana yake ni uwezo wa kufanya vitu viwe, ni uwezo wa kuamuru kitu kiwe. Sasa huo uwezo wa kuamuru kitu kiwe unaupata baada ya kupewa pumzi ya uhai ndani yako. Ukisoma Wakorinto wa pili 5:17 anasema maana watu ukiwa ndani ya Kristo unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yepi yamepita. Ule utu wako, ile namna yako ya kuwa binadamu inakuwa imepita tena. Sasa unaanza kuwa Mungu, unakuwa na uungu ndani yako. Sasa hicho kitu ili kitokee, ni lazima ujue namna ya kucheza na ulimi wako. Nadhani mmewahi hata Wakristo anakuambia tu, ise maisha magumu. Sijui kama nitatoboa. Ise hali ni ngumu sana. Yaani sijui kama yule amekaa, sidhani. Ni hivyo muonaona tu, sio wa kunioa, sio muoaji. Yaani kuna namna ambavyo anatamka kwenye ulimi na anasahau kwamba yeye tayari ni ana Kristo ndani yake, maana yake ana Mungu ndani yake. Kwa hiyo unapotamka unaumba. Sasa tumesoma hapa kwenye Mwanzo 1:3, anasema Bwana akasema, Bwana Mungu akasema na iwe nuru, ikawa. Maana yake angeweza kusema chochote. Hata angesema na liwe giza, lingekuwa. Kwa nini? Ni Mungu. Hata angesema na kutokee watu, wangetokea. Kutokee sijui nini. Na vitu alisema vingi kwa nguvu ya ulimi. Sasa na sisi ndani yetu tunalo hilo neno, hiyo nguvu ya kutamka kwa kupitia ulimi wetu. Na ndio tunauona hapa kwa Paulo. Paulo anapoandika kwa Wafilipi 4:13 tuliposoma hapa, na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu, ni Paulo huyu ambaye siku anaandika hiyo. Kwanza hakuandika yeye.
Hiyo maandishi ameandika Timotheo, yupo nje ya geti la magereza. Yeye Paulo yupo ndani ya jela, yupo pale Rumi, amefungwa minyororo. Na Paulo alikuwa anafungwa kwa kutobolewa, kwa sababu alikuwa anahisi anaweza katoroka, kwa sababu kipindi kile aliwatoroka na Sila. Kwa tangu siku hizo wakawa wanamtoboa miguu, anafungwa minyororo, yupo kwenye mateso makubwa, lakini anawaambia wenzake, mimi mwenzenu pamoja na haya yote nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Baada ya kukiri hayo maneno, akatoka, akaanza kuwa huru, akaishi maisha yake vizuri mpaka anauawa. Kuna mambo makubwa ameyatenda, mpaka leso za Paulo zilikuwa zinaponya. Kwa nini? Nguvu ya ulimi. Kwa hiyo maneno mengi naweza nikaongea, lakini kuu ulishike ni hili: ulimi wako una nguvu. Jifunze kukiri ushindi, kiri uzima, kiri amani, kiri wema. Wengine wanaposema haiwezekani, wewe sema mimi nayaweza, kwa sababu ninayewezesha sio mimi, ni Mungu ndani yangu. Wengine wanaposema maisha ni magumu, wewe sema maisha sio magumu, kwa sababu maisha ndani ya Yesu wala hayawezi kuwa magumu. Nalala kama mtoto mchanga. Kwa hiyo maana yake ni nini? Mbio za maisha, mlolongo wa maisha, makimbizano ya maisha, hali ya uchumi, visikuondoe na kukupumbaza ukawa unakiri madhaifu. Kuanzia leo jifunze kukiri uzima, kiri ushindi. Na Warumi 8:37 Paulo anatuambia kabisa, maana katika hayo yote tutashinda na zaidi ya kushinda. Kumbe hilo ni tumaini. Sisi ni washindi, sisi tuna uzima, sisi ni baraka, sisi ni nuru. Kwa hiyo tukiri hayo na tukae humo, na Mungu awabariki sana.